Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Masomo yaliyojengeka katika mada kuu isemayo Mwinue Yesu Juu. Leo ni Novemba 16. Tutaiangazia mada isemayo Usihukumu, iliyojengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 7 ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Ninakushukuru kwa ajili ya namna ambavyo umetembea na kila mmoja wetu, ukimpatia ulinzi wako, ukimpatia neema yako, na zaidi sana ukimlinda dhidi ya yule mwovu. Tunaomba ukatusamehe dhambi zetu, ukatusafishe na kututakasa. Ukae kati yetu, ukatufundishe kuyatenda mapenzi yako. Tunapoendelea kujifunza somo hili, ukatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Usihukumu. Ninaelewa namna adui anavyofanya kazi na ninatamani kusema kwa kila nafsi, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kuna wakati tunatakiwa kuwa na msimamo thabiti, lakini katika kumtukuza Bwana, hakikisha kuwa hushutumu wala kuwashtaki wengine. Ikiwa watu wetu watagawanyika katika makundi makundi, jambo hili litasababisha nguvu zote za kuzimu kushangilia. Njia ya ushindani na utengano imeandaliwa. Wengi wapo katika hatari kubwa ya kuangukia kwenye ukafiri. Sasa hebu kusudi lako liwe ni kuokoa roho hizo zilizo hatarini. Nina huzuni, huzuni kuu ya moyoni kwamba hawaelewi mienendo yao. Kuna jambo moja unaloweza kufanya. Unaweza kuhakikisha kuwa wewe mwenyewe upo katika hali ya kufanya toba. Mioyo yetu inahitaji kuongolewa. Mwisho unakaribia, muda ni mchache. Mlilie Mungu, safisha njia kuu ya mfalme na inua juu bendera iliyoandikwa amri za Mungu na imani ya Yesu. Unaposonga mbele hatua kwa hatua, paza sauti. Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Musa alitangaza kuwa, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 aya 5 hadi ya 9, Lita 30 mwaka wa 1906. Mwokozi kwa uwazi anasema, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Nani anaweza kusimama mbele za Mungu na kujitetea kuwa ana tabia isiyo na kosa na maisha yasiyo na mawaa? Na sasa unadiriki vipi kumkosoa na kumhukumu ndugu yako?
Wale walio na tumaini la wokovu kupitia kwa matendo mema ya Kristo pekee, watakaotafuta msamaha kupitia kwa damu yake, wako chini ya wajibu mkuu wa kuonesha upendo, huruma na msamaha kwa wadhambi wenzao. Unapowahukumu wenzako, Bwana atakuhukumu pia. Hebu Bwana aguse moyo wa kila mshiriki hadi pale neema yake ibadilishayo ionekane katika maisha na tabia. Kisha mnapokutana pamoja, isiwe kwa ajili ya kukosoana, bali kuzungumza habari za Yesu na upendo wake. The Review and Herald, Novemba 30 mwaka wa 1886. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Novemba 16, mada ikisema usihukumu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba ni lini atatenda kwa mahitaji yetu? Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba ni lini atatenda kwa mahitaji yetu? Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyoyatenda nyuma, aliyoyatenda mwanzo. Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyoyatenda nyuma, aliyoyatenda mwanzo. Yote kwake yawezekana, ndugu, hakuna limshindalo